Sasa ukikuja God fearing, wewe ni mdada, na kuna mwingine amekuja anatafuta God fearing. Sasa mwanaume kijana amekuja anatafuta God fearing, msichana amekuja anatafuta God fearing, lakini hawajaokoka. Lakini kwa sababu hataki kujulikana hawajaokoka, akisimama hapa anasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyo mwingine pia mkora mwingine, na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wanakutana mikora mbili, mikora yenye ilikuja kutafuta God fearing, mdada na sasa zikishakutana hivyo, zikienda nyumbani miezi 5, kila mkora inatoa makucha yake, kwa sababu asikuwahi okoka. They never gave their life to Jesus. Alikuja kutafuta kitu. Sasa kwa sababu amepata na huyo amepata, hata mwingine ataacha kuja church kwa sababu anasema ndaba ako busy, lakini nanjike chatu. Nimewahi kutana na hao eh? Mwahi kutana na sasa nakuanga busy, lakini tuko tu pamoja. Huyo ni mkora, ilikuja kujificha pale. So lazima ukaweze kuwakilisha brandi yako vizuri. Mambo ya ukora ya mdomo, kama mtu atakusikiliza mkipiga story, let these people be able to conclude that huyu ni wa kingdom fulani, huyu ni wa mahali fulani, huyu ni wa imani fulani. Amen. Praise the name of the living God. Lakini usikuwe mkora, kijana ambaye ni mkora ulijificha church. Alafu kitu ya pili imesema katika upendo, katika upendo, katika upendo, na pia kuna katika roho, in charity, in spirit, in faith and in purity, katika usafi, katika usafi. Unajua hapa kuna watu wanaoganga Sunday peke yake. Oh, pole. Kijana lazima uwe mfano katika usafi. Usafi. Hebu angalia jirani yako na usimuulize kitu. Mwangalie tu, mtoe juu mpaka chini na usiseme chochote. Just look at your neighbor. Look at your neighbor. Anzia kwa kichwa, teremsha yeye, fikisha kwa miguu. Umemwona vizuri? Umemwona? Ako aje? Yeah, you look very good. Mnakaa vizuri. Unakuwa mfano katika usafi. Nilikuwa nawaambia hivi. Wanasemanga Mungu anaangalia roho, si ni kweli? Eh? Mungu anaangalia roho. Na sisi kwani tunaangalia roho? Sisi hatuangalii roho. Mimi sasa nawaangalia hivi, mimi hata siwaoni roho. Siwaoni roho. So mimi naona vile umevaa, vile unakaa vizuri. Si unaona vile mnaniangalia? Unakaa vizuri. So you have to be an example in purity, katika usafi. Every time ukuwe mtu ambaye unakaa mtu ambaye ni msafi. Na si usafi wa mwili tu, pia kuna usafi wa roho. Kuna usafi wa roho. Unaweza pata mtu ni msafi nje, ni mweupe, eh? Mwingine na wale ni mweusi, wacheni kujipaka ile mafuta ya kuwa weupe. Jivunie kangozi yako hata kama ni nyeusi. Mnaharibu mwili. Mnaharibu mwili. Mungu hakukosea. Unajua wakati mwingine unafanyanga malaika wanatumwa kuhudumia, wanakutafuta, wanarudi mbinguni. Wanasema Mungu sikupata huyo. Kwa sababu Mungu alijua alitengeneza hali ni black. Siku hizi wanatafuta hali hawamuoni. Wanaona mtu anakaa kama mzungu pale watapita yeye. Sasa nyinyi mnafanya vitu zenu zinarudi mbinguni kwa sababu malaika amekutafuta hakukupata. Amen. Pia jirani yako kaa vile huko. Miriam, tukae tu namna hiyo. Kaa kama analika, inaitwa black beauty. Kama unakaa makaa namna hiyo na unajipaka, unajua black ikimetameta inakaanga vizuri. Ukipaka ng'ombe vizuri black. Hey, kama mwai paka rangi ya black na inashine. Sasa unakaanga hivi, unakaa smart. Acha kukaa hivi. Remain the way you are. Praise the name of the living God. Usafi wa mwili na usafi wa roho. Kuna watu mwili iko safi, wanavaa vizuri, hata Mungu amewabariki na mwili, eh? Mungu amebariki na mwili, wamenona, lakini roho ni chafu kama Wivu imejaa kwa vijana, wivu imejaa. You need to be an example katika usafi. Be an example katika usafi. Ukitaka kujua wewe uko na roho mbaya, niwafundishe. Ukitaka kujua uko na roho mbaya, ukitaka kujua una roho mbaya, sasa wewe usiende kuuliza mtu. Kama unasikianga wakati mtu lika yako anafanya vizuri kukuliko, unaona ile ka feeling unakuanga nako, haiongewangi usemangi, lakini unaonanga ile ka feeling, una feel. Sasa wewe ujue una roho mbaya. Ukiona mlienda kutafuta kazi na mtu na akapata na wewe ukabaki, ile ka feeling hukusema, lakini unaona vile ulisikia. Uliona vile ulisikia? Inaonyesha una roho mbaya. Roho mbaya isemangwi. Kuna watu wana roho mbaya hawajawahi ambia mtu niko na roho mbaya, lakini vile unasikianga wakati vitu haujapata vitu zenye ulikuwa unatafuta na wengine wamepata. Wewe hujapata kitu yenye ulikuwa unatafuta, lakini wengine wamefanya nini? Wamepata. Na hao wenye wamepata unaona hata ni umewashinda. Mtu mdogo wako kama anafanya vizuri kukuliko, mtu mdogo wako kama amepata vitu yenye wewe umejaribu kutafuta na upatangi, unaonanga ile inakujanga kwa roho yako. Sasa hiyo ndio roho mbaya. Sasa usinijibu, lakini kama unakuanga na hiyo kafili, jua wewe uko na roho mbaya. Wengine tunakuanga kwa praise and worship, unapata mwingine anaimbanga vizuri kukuliko, na hata unaona ni mdogo wako. Sasa ile una feeling hiyo ndio roho mbaya. So Biblia inasema kuweni mfano hata katika usafi. As a youngster, may God help you that you be an example. Na katika upendo. Are you able to love people that even has hurt you? The people that have caused you so much pain, the people that have disappointed you, the people that have done a lot of bad things against your life. Are you able to love them equally the same way you love people who have never hurt you? So we need to be an example as a youngster, even in charity, in love. Love the people that even don't love you. Praise the name of the living God. Nikisema love, sisemi ile love ingine mnaambiananga huko, I love you. Achana na hiyo. The love of God. Love deeply from your heart. Love genuinely. Deeply and genuinely. Unajua kanisani ndio nimepata kuna ukora mingi ya watu kusalamianga mpaka anakuhug, lakini ukienda anakuongeanga vibaya. May it not be found in you that is in this house. Anakusalamia vizuri. Hey, Bwana asifiwe. Hey, hiki tulikuwa tumekumiss, kumbe anakudanganya. They are very liars. So be an example. Don't allow anybody to look down upon you because you are young, because you are destined for greatness. You are destined for big things. And God wired you in a special way and in a very unique manner. There is no one else like you. Nataka niombe mchana wa leo ya kwamba ninapomaliza mtu katika nyumba hii ataweza kurudi katika design ya Mungu, ataweza kurudi katika ile purpose ya Mungu, ataweza kuregesha value ya Mungu kwa sababu ya maisha yako. You will become what God has called you to become. In the name of Jesus Christ. Kuna mahali shetani alikuwa amekufungia, kuna mahali shetani alikuwa amekufikisha kimawazo, kihuduma, katika sehemu nyingi za maisha. Kuna mahali shetani alikuwa amekufikisha, lakini sasa mchana wa leo Mungu anakutoa mahali pale, hata kama umepinduliwa pinduliwa katika matope ama katika uchafu fulani wa maisha, that is not who you are. We are waking up, we are rising again, and we are marching towards our place. We need youngsters in this house that can be vibrant, youngsters that can be dynamic, youngsters that can be changers of a generation. Si wale ambao wanaendanga na vile watu wana describe, si wale wanaendanga na majority, si Wale ambao wana succumb to the pressure ya peer pressure imefanya watu wengi wameacha Mungu, imefanya watu wengi wameingia katika udini. Wako kanisani lakini ako na boyfriend saba, ako na wa lunch, ako na wa airtime, ako na wa nywele, ako na wa nguo, ako na wa Christmas. Hata kuna mtu ambaye ako na boyfriend alimpata tu huyo kwa sababu ya jana Christmas, na mkimvukisha tarehe 1 anarudia ule original. Mungu si atusaidie ya kwamba we not succumb to the pressure of the world, but we will become changers of this generation. We are living in a generation that is wicked, a generation that is perverted, a generation ambayo ina claim Mungu na midomo, lakini mioyo zao ziko mbali na Mungu. Si Mungu ainue vijana katika kizazi hiki kilichonajisika, wale ambao wanaweza kuamua ya kwamba mimi nitasimamia Mungu hata kama nilikuwa nimeangushwa, hata kama maisha yangu inakaa ilipoteza value, lakini Mungu amenizungumzia leo ya kwamba my value cannot be taken. No matter what has happened, I remain to be what God created me to become. I am resting for nothing less than what God has for me. Sikupatikane watu katika nyumba hii, vijana ambao wanasema mimi sitauharibu ujana wangu kwa sababu vijana wengine wanafanya hii vitu na mimi niingie katika hizo vitu. Sitaenda kufanya vitu because everybody else is doing the same. I will not go to places because everybody else is going to those places. I will begin to listening from God. If God has spoken it, then I will not argue about it. Sikupatikane watu vijana walio na sensa za kiroho, wanaoweza kusimamia utakatifu, wanaoweza kusimamia haki, wanaoweza kusimamia Mungu, wanaoweza kusema hata kama niliumizwa, nimeamua kuachia kwa sababu ya Mungu. Hata kama nilikwazwa, nimeamua kuachia kwa sababu ya Mungu. Ninaingia katika njia yangu. I am getting and positioning myself to my lane so that I start performing and doing what God has called me to do under the sun. In the name of Jesus. Tunaenda kuomba. We are going to pray. Latakole besikataya. I'm trying to control myself so that I do not turn this meeting into a revival meeting. Because I'm a revivalist by calling. God has called me with the grace being a revivalist. So I'm just trying to remain to back in a conference, tusiingie kwa revival. Lakini kuingia kwa revival ni dakika moja, just 1 minute. Nikianza kuabudu nyimbo mbili tatu, tutaingia revival. So I want to believe ya kwamba nimeongea na mtu. The purpose of this meeting ni kwamba kijana hata kama ni mmoja ama wawili wakaweze kusimama tena, mtu akaweze kujirudia, kwa sababu hapa Mungu ameangalia akaona kuna watu wamejidunisha kwa sababu ya past, kwa sababu ya vitu, mapito, kwa sababu ya vitu ambavyo watu wamewaongea. Kuna watu wengine wako kanisani lakini wako na maneno makali, akikuongelesha hata unaacha kwenda church, hata utaacha kuomba. Akiongea kwako unaenda unajifungia kwa room unalia. Kuna watu wamekwazwa, and most of these people ni vijana. Hao vijana wengine wanatembea na maumivu ndani yao, wamepigwa makucha kanisani, wamepigwa na watu, wamejeruhiwa. Lakini mimi Mungu amenituma tu leo niongee na mtu nikwambie your value ambayo Mungu aliweka juu yako wakati alikuumba katika tumbo ya mama yako, hiyo value haiwezi ondolewa na maneno ya watu, haiwezi ondolewa na vituko zile ambazo wamekufanyia, haiwezi kuondolewa na zile vitu ambazo umepitia katika maisha, haiwezi kuondolewa na past yako. You still remain what God designed you to be. So stand firm, wipe your dust, rise tall and declare ya kwamba hata kama nilianguka, ninainuka leo na ninaenda, na Mungu atakutumikia. Wale watu wakubwa wenye Mungu ametumikia katika Biblia, tafuta, ukielewa past zao, wewe hata Heri wewe mtu wa Mungu. All the great heroes and heroines of God in the Bible, they had the darkest past, lakini walikataa kukaa pale penye shetani aliwaweka, wakainuka tena na wakaanza kutembea. Mwenye haki huanguka mara saba akiinuka. Mimi natafuta Mungu ainue vijana. Moyo wangu ni mkubwa sana kwa ajili ya vijana, na ministry yangu 90% ni vijana, 90. Ni kwa nini Mungu akanipatia vijana? Si hawa ndio watu ambao Mungu anataka kutumia kubadilisha generation. Vijana wengi sahii wako kwa busaa, wako kwa kilabu, wengine wanaingia kwa Illuminati wapate pesa ya haraka. Watu wanafanya vituko. Siku inuke kizazi kingine tofauti, kizazi cha kina Joshua, kizazi cha kina Caleb, kizazi cha kina Timotheo, watu ambao hawatishwi na shida, hawatishwi na hali za maisha, hawatishwi na vitu ambazo watu wanasema. They know that God has called me for a purpose and I will not rest until I fulfill the purpose of God for my life. Oh God. Simama kwa miguu yako tuombe. Ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, He Mungu. Ogodarashakataya. Maneno ya kinywa, wewe ndio umegonga, na mawazo ya moyo yapate